Hello. Ah, mjane wangu. Ne nini? Bwana baba ya Lensa. Father. Ni mke mwenza, ni father in law. Habari yako? Niliona umenitafuta sana jana, nilikuwa kibarua, umenipigia sana. Msichana wako alitoka hapo na najua alikuja huko. So nimepata missed call niseme nikupigie. Mambo ya wanaume kiaje, mwanaume kiaje? Unajua hii pressure mnaniweka nayo, nilete mahari, nilete mahari. Hiyo pressure ndio sitaki. You are pressuring me. You are pressuring me. Nilete mahari, nilete mahari wapi? Hii uchumi bado mtu analeta mahari. Kama mnataka nilete mahari, but si asikule kwa hii nyumba. Kama you don't want you stay with her, you stay with her. Kila mtu sahi, kila mtu ako na stress. Mmenikazia pesa mingi. Hiyo pesa ya ng'ombe natoa wapi? Pesa ya ng'ombe natoa wapi? Hata wewe najua ameshanipigia story, jamaa maliza mahari yake na ya mama yake. Wacha kupressure mtu. Kuwa nasema kwa mtu ameoa mtoto wako. Si kila saa ti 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 leta mahari, ti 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 leta mahari. Kila mahali ni mbaya. Hapana, si ati nakosa adabu. Hii ni uchumi ndio, no, it is man to man. Man to man talk. Boys to men. Si kila saa kunipigia simu ati mnataka mahari. Kwani wakati alikuwa anakuja hapa huku anajua anataka mahari? The big question tonight, nini? Baba mkwe, baba mkwe, baba mkweo. The big question tonight, hiyo pesa ya mahari natoa wapi? Kama unga ndogo ya 120, unga ya 50 ndio tuna struggle. Ng'ombe mzima natoa wapi? Hamwezi hizi bila ng'ombe. Kila saa last time nimewatumia mtoto sister yake mdogo school fee. Hamjui hizo ni mahari ama mnadhaningi mahari ni nini? Kila saa mmekwama mahali sijui nini imefanyika. Mama mkwe ako mgonjwa, mama mkwe ako mgonjwa, natuma pesa. Kwani hizo sio mahari? I don't want pressure, don't pressure me. Juu ati nimeoa mtoto wako. Hata mimi nitazaa na sitapeleka mtu mbio. Unipeleki mbio, hujui vile tuna struggle. Yeye alitoka hapo. Na kama unaona ni ngumu, unaweza kaa na yeye. Wewe ni mtoto wako, wewe ndiye ulimzaa. Mimi sikumzaa, si tumepatana tukiwa wakubwa. Wacheni kunipressure. Unanipressure na mtu hata hajaniletea mtoto. Mimi sipendi hiyo pressure. Niko na pressure mingi kwangu sana. Nimejaribu kila kitu mpaka nikakosana na Mungu kwa vitu zingine juu maisha yetu ikuwe sawa. Wewe ni mzee, wewe ni mzee kama baba yangu. Hata mimi si tuko na wanadada na tujai wa pressure walete munyi. Bora umepata mahali unaishi na unakula. Hiyo pressure ndio sitaki. Si ati sina heshima, si ati sina heshima. Kuna mahali watu wanaongea kiwanaume. Si mambo na heshima hapa. Hii ni mambo na uchumi. Kila saa umenipigia leta mahari, bring cows, bring cows, bring cows. Where do I get the cows? Natoa cows wapi? Natoa cows wapi? Ye mwenyewe ananipeleka sara kwa hii nyumba, wewe mnataka ng'ombe. Hakuna mambo na hiyo. Kama ni ati nisipoleta ng'ombe ati nini itafanyika? Hata rudi. Hiyo ndio mzuri, ndio nikae. Si alinipata kama siko. Kwani si alinipata kama niko peke yangu? Si alinipata kama niko peke yangu? Wacheni kunipressure maneno mingi ya ng'ombe. Mimi siuzangi ng'ombe. Kama mnataka ng'ombe nini? Ng'ombe ngapi amekula kwa hii nyumba yangu ya nanunua nyama kilo 1 kila siku? Mbona hakuweka hizo ng'ombe? Wacha kunipressure. Wacheni kunipressure. We ni baba ya bibi, unafaa ujiheshimu. Hata wewe hukumaliza mahari. Hata wewe hukumaliza mahari. Na wakati wenyu ng'ombe ilikuwa shilingi 2. Sasa hii ng'ombe ni 10,000 na huku ndio hukumaliza. Wakati ulikuwa unaoa ng'ombe ilikuwa shilingi 2 na sumoni. Sasa hii ng'ombe ni 20,000 na bado unanipressure nilipe ng'ombe, nilipe mahari. Sasa hii nimetoka kibarua, hata kibarua imepotea. Kila mahali uchumi ni ngumu. Mtu akikuchukulia msichana wako akae mahali amejenga, kuna nyumba anakula anaishi. Hiyo ndio muhimu, hiyo ndio muhimu. Wacha kunipressure na mambo ya ng'ombe.
Kwani we ndio ni mtu ameoa mtoto wako peke yake? Kwani watu wangapi wameoa? We ndio umezaa msichana. Hata mimi nitazaa msichana. Sipigie kelele mnatibu unanisomea kama mtoto kila saa titititi, kila saa titititi. Kama mnataka ng'ombe wacheni kuomba pesa. Wacheni kuomba pesa. Ni change ya ng'ombe. Sio madharau na kuambia ukweli kama unataka mambo ya ng'ombe. Wacheni kuomba pesa kila mwezi. Wacheni kunipigia kila mwezi, mimi silipwangi end month. Mimi ni mtu wa kibarua. Hiyo kitu imeniuma sana. Hata saa hii sina kitu ya kuimenisinda hata kwa nyumba yangu. Wajaneni na mimi. Kama mnataka msichana wenyu mchukue. Kama mtaka hizi wacheni kuniomba mambo na ng'ombe. Mimi sipendi hiyo. Ni heshima yako sana. Ni heshima yako ndio maana nimekuongelesha na heshima. Na ingekuwa wewe ningekuongelesha kama vile unataka. Usinipigie simu kila saa. Ukinipigia simu uliza tunaishi aje. Hiyo ndio muhimu. Tunaendelea aje, tuko hai. Mambo ya ng'ombe weka kando mpaka nipate maisha yangu. Leave me alone.